Mpishi huku sasa.
Ah, ushaloga.
Yani kwanza kabla hujalogwa hivi yani nyie mna akili kabisa timamu, eti mpishi ndo mnaenda mnampoteza muda, mna focus kwenye mpishi, hamna vitu vya kufanya. Kumbe sio kila kitu ambacho wewe unahisi ni serious, yani cha serious kwamba ndo kina mata sana kwenye jamii ya watu. Kuna vitu vingine ni fun, lakini vina uwezo vikaitangaza nchi. Umeelewa? So mimi nafikiri hivi vitu tujaribu kuviweka sawa kwenye sekta yote. Unakuta mimi si sio sekta hata muziki, ni sekta hata filamu. Let's say kwa mfano labda mimi najua mama yetu Samia, Mheshimiwa Rais ametoa hela nyingi sana za mikopo za wasanii. Milioni 50 50 pale wasanii wamepewa kibao mikopo. Umeelewa? Sasa ningefurahishwa na wasanii wale walioanza kupata zile hela wafanye kazi za filamu. Tengeneza hata filamu ya milioni 25, hata kidogo milioni 25.
Watu hawaone chochote kitu.
Chochote kitu, mama aone kwamba hela yake aliyotoa imefanyika kazi. Umeelewa? Lakini hapo wataila, trust me, wataila na wafanye chochote.
Kwenye maregesho tuanza kuvutana kishingo. Huku.
Ehe, kuvutana, alafu hapo hapo fanya wewe sasa maskini na mimi umejichanga changa, umeenda umefanya. Utafanya kazi itaenda afu wao wanaona kabisa hii kazi ni kali, lakini kusupport watajiweka pembeni. Na ukienda wana mind. Hey, hii sasa wewe si ulikula yako ulijaza tumbo baba. Umeelewa? Tujaribu kuwa hivyo tu. Tunashauriana, mtu anaweza kaona dogo anaongea sana, lakini tukipata nafasi ya watu wawekezaji wakaweka nafasi kwa sababu bwana kwenye filamu au kwenye nini kitu gani, tutafundishana namna ya kuwa star filamu inakuwaje.
Babu Tale alikuwa katika listi ya wasanii ambao anawakubali by the way. Lakini sija kuona appreciate yoyote ya Salamu kuja kwako wewe. Wewe na Salamu mko sawa, na siku zile unaweza kumwambia bosi Salamu anajua nimetoka nao mbali sana Wasafi.
Nabii so na kila nabii lazima akubalike kwao. Mimi nachoamini ananisapoti hata nikisikia nyimbo yangu pale Mjini FM.
Anapiga ngoma zako?
Mjini FM si ya kwake. Kwa hata nikisikia
Ngoma zinagongwa pale Mjini FM.
Zina kwa kaka yangu pale Sogi. Umeelewa? Kwa hiyo ngoma zinalia sana pale. Sasa hata ngoma zikilia pale mimi pia amenisupport. Angepeka tu jina pale bwana, this boy no. Ngoma no. Ah, mbona limeisha hilo.
Lakini hamna ukaribu kama ambao unaona Babu Tale.
Mimi sijawahi kuwa na karibu na bosi wangu yoyote. Sijawahi kutengeneza mazingira miaka yote tangu nimeanza Wasafi 2016.
Lakini kwa Salamu ilikuwa kidogo ni hata inasemekana kuna kipindi unajua tena vikombe hata kwenye kabati huwa vinagombana. Na nyinyi mlikuwa hivyo kuna kipindi fulani.
Hamna bwana.
Yule alikuwa ni mtu attitude na LUKAMBA haendeshwi.
Hamna bwana, yule bosi wangu bwana. Mwacheni yuko poa.
Lakini vikombe huwaga vinagombana siku moja moja.
Ah, kazini Kazini lazima.
Kama vile Diamond yeye. Kuna muda alikuwa ananunaga akirudi kwenye ndege amuongeleshani yani.
Ah, kazini lazima. Kazini lazima. Mnapokuwa kazini, mnaweza kuchelewa, akamaindi, umeelewa, kufanya hivi labda amepanda bosi Salama nafikiri ugomvi wetu mimi na yeye sana ulikuwa ni yeye alikuwa ni kama ni saa 9:30 basi saa 9 kamili ameshashuka pale. Kwenye mkijivuta dakika kama saa 9 dakika 5 pale lazima hata mind ya nini, ala mswana unamjua Mwarabu ataongea yani mpaka unaelewa yani, lakini yote ilikuwa ni kwa sababu ya kufanya kazi ziende nini vitu hivyo tu, lakini vitu vingine no, we are cool.
Sawa. Kuna story nimesikia kutoka kwa za ndani kabisa mtu pale Usafini. And kwa kweli sio utakuwa ameshapo vipi. Mara nyingi tunapoziona couple huwa tunazitakia kheri, si ndio?
Yeah.
Inasemekana bosi wako anategemea kuitwa baba sasa hivi kutoka kwa ZUCHU. Nasikia ZUCHU ni mjamzito. Unatamani kuona wawili wakiwa wamefika mbali kwa sababu wote ni kwa mujibu wa ZUCHU kwamba ulikuwa ni mshikaji wake naye sana wakati hajatoka.
Yeah.
Unamjua ni mshikaji fulani hivi and hata sometimes wakati hajatoka kwa unasaidia ile unampush kama mdogo wako nini, mdogo wangu nauli na nini na nini ile kiwana before hajatoka ZUCHU. Tutazungumza background yake. Sasa hivi amekuwa naye ni mtu ambaye ana mahusiano maybe na Biggie, ujauzito kwake ni hatua kubwa sana. Maybe unatamani kuona wawili siku wanafunga ndoa?
Mimi ZUCHU anajua since day one jinsi nilivyokuwa namkubali, nilikuwa natamani sana kumuona akifika mbali. Na hata pale ilipokuwa Simba akiwa ana preview nyimbo nje, unaona, namtumia SMS, bwana, Simba anasikiliza. Umeelewa?
Nafikiri Boss Salam pia alikuwa ni mtu ambaye mmoja alikuwa na play sana nyimbo za Zuchu sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao namjua sana. Tushapanda sana daladala wote tunaenda.
Wewe unapenda kuona hawa wawili wakiwa katika mafanikio?
Kiukweli napenda niwaone wakiwa kwenye mafanikio ya pamoja. Wote ni wanamuziki wazuri sana. Waoane ni jambo la heri kiukweli. Ni jambo la heri na sisi kama mashabiki wa Bwana Simba na Bwana Zuchu tunapenda tuone wakifika sehemu.
Na kama ni Zuchu mjamzito unatakia kila la heri. Unatamani zile mtoto gani? Kafane Mama Dangote kwa mbali, kafana bosi Salamu kae katatatata kidogo.
Hey, hapo hebu tucheki kwanza pale Simba kuna mwanaye wa kwanza pale nani pale. Aha, sasa pale apata taka kike kingine kama balance hivi.
Tiffah akasema peke yake.
Unajua ile kama Tiffah apate mdogo wake fulani hivi wa kike kidogo, unajua akiwa na watoto wake wawili wa kike kidogo nini kidogo itakuwa fresh zaidi yani.
Nataka tumalize na haya maswali kadhaa ya mwisho. Mimi na imani Zari uko naye sawa wewe.
Eh, sana sana.
Mwanao.
Mwanangu sana.
Sasa wako na Mtiti, Fantana na Zari. Ungeambiwa upige kura Fantana Zari, ungeenda kwa nani? Kimuonekano ile minyama minyama mirundo. Angalia Fantana toto toto.
For me to be honest, mi naenda kwa Zari. Fantana mdomo nao umekuja juu sana naye. Sio Sio mzuri bwana.
Zari zimezidi.
Zari mzuri. Unajua
Wakati na shoot ulikuwepo
Season 1 na 2 nafikiri. Season 1 nafikiri nilikuwepo eh.
Fantana alikuwepo.
Nafikiri mimi sikumkumbuka wala hata sijamkalili yani, sijamkalili. Ah, hajanivutia kiukweli. Yaani mimi unaelewa, lakini Zari ni mwanamke mzuri kwa umri wa shemlake na huyo binti. Huyo binti angekuwa sasa hivi ni amezeeka vibaya mno. Umeelewa? Kwa mtu ambaye anaweza kumaintain mwili wake akakaa nini, alafu kitu ambacho mimi namkubali ana akili sana yule. Umeelewa? For me yani. Yaani mimi siangalii tu limradi tu mwanamke tu. Eti mikucha mirefu nini, unaangalia mwanamke na ubongo nini, unamuonaye ukimweka sehemu atafit atafanyeje sasa. Kwanza to be honest, Zari ni mkubwa sana kuliko huyo Fantana, wala huwezi kumfananisha thamani ya Fantana na Zari kwa Diamond hivyo yani.
Kibunda na
Ana hela, sio tajiri, umeelewa? Unafikiri Diamond unasema nafikiri anaspendi bei gani za watoto wake tu kwa mwezi?
Tumalize na hili hapa. Master J mkongwe kabisa aliwachana bwana, wasanii wengi Kiingereza chenu hamjui Kiingereza. Akasema Diamond, Alikiba, kina Harmonize, hakuna anajua Kiingereza. Ni kweli mnahisi mnazingua kwenye Kiingereza wasanii?
Sasa Kiingereza kwani ni lugha ambayo tumezaliwa nayo ndugu yangu?
Ni kitu pure, so tena you gonna be the blacker.
Sio kweli kwa sababu unajua ilivyo, hata wa Nigeria ukiwasikiza Kiingereza chao huwa ni Kiingereza ambacho fulani hivi mchongo mchongo tu, umeelewa? Sema wamejiblandi tu lakini ni mchongo mchongo tu sana. Hii ni Afrika, umeelewa? Wanajitahidi sana kwa sababu mtu kama Harmonize anaanza kujifundisha Kiingereza, mimi namuona namcheka ujue, umeelewa? Umeona sisi wa Bongo mpaka mtu anakuacha hapa na wewe umetulia tu na roho yako mbaya, umeelewa? Anaanza kujifundisha, mimi namuona na namcheka, namcheka vibaya mno. Alikuwa hata kusema hata kunyoosha maneno yani hata kwenye introduction yeye mwenyewe ilikuwa ni ngumu, umeelewa? Lakini anajifunza, anaanza hapo hapo na mzungu wake ameenda umeelewa? Hata Simba naye pia alijifundisha so hivyo yani, sio wote wamezaliwa kwenye nani school bus, unaelewa? Kuna wengine walipata bahati ya kwenda kwenye school bus, wengine tulipata bahati ya kwenda kwenye shule zetu hizi za
Lava Lava alisoma school bus.
Ni ya wapi? Na kufa hapa na mwe we. Lava Lava.
Miliki mzungu.
School bus ya wapi ndugu yangu? Ya wapi? Wakambonjo, mbonjo mimi yani ni ndugu yangu ni wale wale. Kaimba fulani hivi.
Kaimba fulani hivi amazing.
Na mtakatifu kabisa yani.
Nyumba ya kokoto.
Naijua.
Michael, naomba simu yako. Kuna kitu nataka ni try kwa Lukamba. Lukamba uko na washikaji wa kiume, si ndio?
Eh.
Meneja yako si anili bado yule Hamibalo?
Ehe, tuendelee hapo swali lako nione unalenga kitu gani.
Mimi kuna mtu nataka kumpigia simu. Sasa ningeomba sasa nitajie namba ya meneja yako hapa.
Mpigie afu kuna neno nataka umwambie.
Neno gani?
Ah, so, kwani kuna ubaya? Unaweza kumwambia mshikaji wako wa kike I love you.
Ah, ngoja.
Mshikaji wako wa kike.
Mimi?
Mwambie tu bwana, hey, mambo vipi shwari, I love you mwanangu.
Ah, namwambia I love you kivipi yani? Ni kivipi yani I love you?
Unafikiri kwa nini mwanamke anaweza kumwambia mwenzake bwana, ah, Feti nakupenda sana. Ila Lukamba ni ngumu kumwambia mshikaji wako kwamba mwanangu Juma nakupenda sana.
Ah, ndugu yangu hamna ya mambo. Haya mambo ya Marekani haya, mambo ya Marekani hamna. Unajua kwa sababu ilivyo. Kuna maneno hata Mwenyezi Mungu wenyewe anayalaani, eti mimi nikwambie I love you, eti I love you.
Lakini mwanamke mbona wanawake wanaweza kuambiana?
Hao ni wanawake ndugu yangu. Wanawake walivyo kwanza, anaweza hata kwenye choo ujue. Hawanaga noma wanga, hawanage noma ujue. Anabadilisha hapo, anajisaidia pale, demu mwenzie yuko pale, mwingine anavua nguo na yeye wako nomo. Sisi vipi? Kwanza nimekaa kama wewe.
Vipi mzee?
Kama kabetri kama yani kama ni unafiki fulani hivi yani kama watu wamekuwa kama ni unafiki fulani yani kama tucheki tu kwa kutangaza vizuri uelewa, lakini wanawake hawana hizo mambo. Wanaume kaba hamna. Aweza ukamwambia mtu I love you. Kwanza utasikia kwanza anaguna tu.
Lukamba wewe na nini bwana?
Kabla ya kukujibu anamcheki mwanae. Oi. Huyu jamaa vipi huyu baba? Sio mwenzetu nini? Vipi? Eti kanitumia I love you. Umeelewa? He? Story ya mzee huwezi kumaliza lisali moja tayari, yani kama ni dai ushajua nzima. Kwamba mwana vipi? Mwanetu?
Kaniko mbona I love you.
Ndo kina Gray nini? Umeelewa?
Wamo? Au kamba pita kule.
Dogo vipi? Umeelewa? Ah, hiyo kikweli ni ngumu. Yani abadan.
Okay, sawa. Tumalize na hicho. Sijui bi mkubwa sasa hivi yuko wapi anafanya nini? Unaweza kumpigia simu bi mkubwa wako and then ukamwambia mama mimi nakupenda sana. Yaani mama yeye shikamoo. Nakupenda sana. Nataka tuone reaction na ujasiri wako kuonyesha mapenzi kwa bi mkubwa wako.
Ah, okay. Ah, mamangu jembe sana. Mamangu mzee wa story, yeah, wangu ni mzee wa story sana. Ngoja ni
Unajua hata mzee wako pia unaweza kumwambia mzee baba nakupenda sana.
Afu katoka kunipigia Mungu wangu kama saa 1 na dakika ngapi. Sema sasa nilikuwa na vitu vinaye vya kuongea hapa.
Unajua Lukamba huyu ujue katika maisha ya school bus, kwa sababu tukiangalia profile ya mzee wake ni vile tu Lukamba hajataka kupitia kwenye school bus.
Mimi mzee wangu kiukweli alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Sasa hapa mkubwa wangu hapa na tunaongea vitu vingi sana, story nyingi sana. Anaweza kaja hapa.
Tuanza tu I love you.
Kaniuza hapa. Vipi ile fulani? Ah, mama naye. Nilianza kaza nipiga. Lakini namwambia eti mtu nani, eti namwambia kwanza eti mtu kwanza yuko nani, utamshtukizaje mtu?
Wewe tu mama shikamoo bwana, I love you mamangu nakupenda. Okay, sawa tuje tuangalie.
Eh, baba.
Mama Lukawi say.
Eh, niambie mzee wangu.
Hai say nakupenda sana mama yangu kwa kweli.
Haki ya Mungu ni hatari.
Uko wapi?
Eh, niko nyumbani.
Uko nyumbani?
Eh,
Mjukuu wako yuko wapi sasa?
nani? Nani sa?
Eh.
Aka hapa.
Kamekaa. Hebu nipe niongee naye.
Eh, ngoja nikupe ongea nangu kani kaka naweza amoxicillin kanakohoa. Haya, ongea na baba.
Eh.
Halo.
Halo papa, mambo?
Eko.
Wa alaikum salamu. Jambo eh?
Jambo.
Pole baba, nasikia unaumwa eh?
Mm.
Na haya, pole mwanangu, pole pole eh.
Koa.
Ngoja niwatumie hela ya dawa sawa eh?
Haya.
Na sha basi baadaye mimi nitakupigia bwana.
Ah, sasa unaniambie uniambie.
Unaona reaction unajua Lukamba, unajua mama kumbe ni peaceful eh? Mama fulani hivi ya kisasa.
Eh, mamangu ni mcheshi sana. Sasa hapa kuna vitu nilimwahidi. Umeona sasa sio vizuri kuviweka.
Kulikuwa anaona hadi vipi?
Sasa viweka vizuri kuviweka kwenye public, naelewa eh? Kwa sababu mamangu ana maisha yake pia mengine. But ni mamangu ambaye ananipenda sana na mimi nampenda sana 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 sana. Ni mama ambaye ananipambania sana kiukweli.
Lukamba, mimi nakushukuru kwa muda wako and then.